Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.
Katika mkoa wa Dar es Salaam, serikali ya mkoa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, hatukubali upuuzi wa namna hii, hatukubali nchi yetu kuchezewa, hatukubali wananchi kupata shida kwa ajili ya uroho na urafi wa wachache. Hii ni hujuma na hatuwezi kukubali hujuma kuendelea katika mkoa wetu na katika nchi yetu. Tutachukua hatua kali sana. Nimeweka timu ya kufuatilia, ifuatilie tujue changamoto iko wapi. Lingine, ninatoa agizo afisa biashara wa mkoa, lakini vile vile kwa wizara inayohusika wapitie utaratibu mpya uzalishaji na uuzaji wa sementi mpaka kwa mlaji wa mwisho. Turekebishe hali hii na upuuzi ambao unaendelea. Agizo lingine ambalo nimeagiza kuanzia wakati huu, sementi katika mkoa wa Dar es Salaam isiuzwe zaidi ya shilingi 15,000 kwa mfuko mmoja. Kamishna Mambo, sasa tuko na wewe hapa pamoja na vyombo vya dola, tuhakikishe tunasimamia hili. Yoyote atakaye kiuka achukuliwe hatua za kisheria. Fanya biashara, tunataka wafanya biashara mfanye biashara. Tunajitahidi sana, serikali imejitahidi kuweka mazingira bora ya ufanyaji wa biashara. Wafanyabiashara ni sehemu muhimu ya maendeleo ya nchi yetu, ni sehemu muhimu sana kwa pato, kodi za serikali, lakini lazima tufanye biashara kwa kuzingatia sheria, tukijua kwamba serikali hii iko hapa kwa ajili ya wananchi, na sisi sote tuna wajibu, nyie mfanye biashara mpate haki yenu, serikali ipate haki yake, na wananchi wapate huduma bora kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na tunafanya uchambuzi, yoyote atakayebainika kwamba aliongeza bei atakuwa na wajibu wa kufidia hiyo ambayo ameongeza kinyume cha utaratibu.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter.